Dacota, mambo vipi?
Mambo ni poa, niambie.
Umechoka kweli kweli?
Kawaida, nimechoka kitu gani ndugu yangu, wasiwasi wako tu. Sijachoka, niko fresh kabisa.
Uko vizuri? Bana,
Sio mama nikuta saizi hapa, nimetoka uwanjani bado naendelea na maisha mengine.
Umekuja kuwa support wana.
Na nimekuja kwenye after party hapa. Mtu aliochoka saizi kalala.
Kwa kalala.
Mimi niko kwenye after party ya Yanga hapa Sinza, nimekuja kuenjoy maisha. Maisha yanaendelea.
Tamasha kule Taifa leo, kwa upande wako lilikuwaje kwa wananchi?
Tamasha lilikuwa zuri, tamasha lilikuwa zuri sana. Zuri. Yaani fahamu nikisema zuri basi ni zuri.
Wewe ulikuwa ni sehemu ya washereheshaji ambao wamewasherehesha wananchi kule leo. Mwitikio wa wananchi ulionaje?
Superb, wananchi wameonyesha kwamba timu yao wanaielewa na wamekuja kwa wingi, uwanja umejaa. Na kuna watu walirudishwa kwa sababu kulikuwa kuna pa kukaa, ingekuwa vurugu zaidi au watu wangebanana, ingekuwa shida baadaye.
Namna ambavyo wasanii wamefanya performance, tumeona kina Dvoice, tumeona Zuchu. Kwako wewe ukijaribu kuangalia kwa matamasha ambayo yamefanyika hivi karibuni, Simba walifanya tamasha juzi. Performance leo wasanii kwenye tamasha la wananchi unaionaje?
Kwanza naona matamasha yanaenda yanabadilika. Matamasha yanabadilika toka ile tulivyokuwa zamani, mtu anapanda tu kwenye stage anakwambia shika, piga kelele, piga kelele, mikono juu, mikono juu, wananchi imeisha. Lakini sasa hivi sio hivyo. Sasa hivi watu wanakuja kwenye show, wanapanga content ya kuja yaani wameongeza kitu ambacho huchoki kuangalia. Yes.
Mwisho wa siku tumekuja kushuhudia mbungi dakika 90. Timu yako Young Africans msimu huu umeionaje?
Yanga bingwa mzee. Sasa si umeniuliza hutaki tena jibu langu. Wewe umeniuliza Yanga unaionaje, nimekwambia Yanga bingwa.
Yanga bingwa. Usajili ambao umefanyika au umekukosha?
Yanga bingwa. Yanga bingwa.
Mchezaji gani amekukosha sana leo, wale wapya?
Yanga bingwa.
Kama haijalishi atakuwa nani.
Yanga bingwa mwanangu.
Imeisha hiyo.
Sasa ukiwa unauliza maswali usiwe na uliza swali huku unatarajia jibu ambalo unalitaka wewe, haiwezekani. Ndio maana umebaki kusema yani kwamba kuna jibu unalitaka ambalo
Mimi nataka wewe uniambie wale wachezaji wako umeonaje?
Yanga bingwa. Huwezi kuwa bingwa kama huna wachezaji bora.
Kwa wamekukosha.
Yanga malizia, Yanga weka hapa, sema.
Bingwa. Bwana, Yanga bingwa kwako wewe, Yanga bingwa.
Ndio nakuuliza Yanga, wewe malizia
Kwako wewe Yanga bingwa.
Yanga, wewe unatakiwa useme bingwa Yanga.
Bwana Dacota, kabla tujafika mbali, tunaelekea tarehe 16 ngao ya jamii dhidi ya wapinzani wako Simba. Kuna hofu yoyote kuelekea kwenye mchezo huo?
Tunashinda, tunachukua ngao ya ubingwa. Tunakamilisha yale yale maneno, amini lile lile neno, Yanga bingwa.
Uliona juzi kidogo lakini.
Yanga bingwa.
Dacota.
Ehe. Kwa hiyo unataka kusikia nini? Unataka kusikia nini?
Mimi nataka nisikie maoni yako.
Yanga bingwa. Ukisema Yanga bingwa ina maana kwamba ili uwe bingwa ni lazima uwe na kikosi kibora, uwe na mipango mizuri, yani ndio utakuwa bingwa. Kwa hiyo Yanga bingwa. Kwa hiyo yote haya yanafunikwa na yani ubingwa unachukua vitu vyote hivyo. Ubora wa timu na mambo mengineyo kadha wa kadha. Yanga bingwa.
Sawa Dacota. Kwenye tamasha leo, kwako wewe kama ambaye ulikuwa unawaburudisha wananchi, ilikuwa ni ngumu au rahisi kiasi gani kuhakikisha wananchi wanaendana na vibe?
Ni ngumu kwa sababu unawatoa watu katika sifuri mpaka kuwapeleka kwenye 100%, sio mchezo. Wabongo tuna tabia, ukimwona yule anafanya hata mimi naweza. Sio jambo dogo mwanangu. Sio jambo dogo. Sio jambo dogo. Kilomita ambazo nimezunguka pale ni nyingi sana. Mwingine saizi ameshalazwa. Piga hesabu kuanzia saa 4 mpaka saa 11 nazunguka eneo lile lile tu. Yaani kama ni marathon labda nimeenda kilomita 42. Si mchezo. Si mchezo mzee wangu. Si kama unafikiri rahisi, haya nyumbani kwako kuna uwanja wa mpira, mkajaribu kuzunguka mara 5 uone bala.
Mchezo
Mara 5 nyingi, mara 3 tu.
huwa inakuchukua muda gani kufanya maandalizi, kutengeneza energy ya kwenda kuwaburudisha wananchi?
Sina maandalizi, namshukuru Mwenyezi Mungu, mimi ni athlete man. Nikimaanisha athlete man, mwanamichezo. Kwa hiyo ni mtu ambaye yani kawaida sijiandai, najiandaa. Mimi nafanya mazoezi kila siku kwa ajili ya afya yangu. Kwa hiyo inapotokea kitu kama hicho, tena huwezi amini. Ikitokea event kama hizi huwa sifanyi mazoezi kwa sababu naogopa kuufuja mwili. Kwa hiyo naacha. Yaani kama kabla siku 3 sifanyi mazoezi ili mwili upoe. Umeelewa?
Mimi nakupata vizuri.
Sitaki kuufuja mwili, Sababu tayari na umri nao umesogea. Sasa uwezo ukafanya wachezaji waweza kukuta mcheza mpira kesho ana mechi, leo labda asubuhi anafanya mazoezi madogo madogo, lakini hapana. Leo Juma ngapi? Ijumaa. Mimi mara ya mwisho kufanya mazoezi Jumanne.
Wewe umekata energy kama kila siku.
Yanga bingwa nishazoea. Kwa nini ndo mara ya kwanza unaona mwananchi?
Hapana.
Hii mara ya 5.
Labda nilifikiri huwa kuna yale maandalizi, tutatengeneza program hata wiki mbili, wiki tatu kabla.
Siko hivyo. Sifanyage eti maandalizi eti nafanya mazoezi kwa sababu ya maandalizi ya mwananchi. No, mimi nafanya mazoezi. Mazoezi ni lifestyle yangu. Ni life Basi ukisema lifestyle kwamba katika maisha yangu kama ni mwezi una siku 30, basi hamna hata siku 20 napata za mazoezi.
Style. Bwana, mimi nikushukuru sana.
Shukrani, Yanga bingwa.
Kwa watu ambao hawakufahamu, tuambie unaitwa nani na una cheo gani ndani ya tawi la Seven Lounge Yanga Supporters?
Okay, mimi naitwa Dr. Howo, ndio jina rahisi. Naitwa Dr. Howo, ni mwenyekiti wa tawi la Yanga linaitwa Seven Lounge Yanga Supporters. Yes.
Mnafanya after party hapa, tuambie nini hasa kimewasukuma kufanya after party baada ya shughuli kubwa sana ambazo zimefanyika Benjamin Mkapa leo?
Okay, kwanza party kwetu ni jambo la kawaida kwa sababu Yanga inatupa raha. Kwa hiyo tunaendana na vibe la timu yetu ilivyo, lakini lengo kubwa hasa ni hamasa. Sisi tumechagua kuwa ni tawi ambalo linataka kuhamasisha watu kuwa wanachama hai wa Yanga. Sisi ni tawi ambalo tunataka watu wasiishie tu kuwa mashabiki wa Yanga. Tunataka wawe wanachama hai ili wawe na support pia kwa timu. Ndio maana sisi pia tunajiita supporters. Maanake tunataka kusupport timu kwa level ambayo tunaweza kusupport. Kwa hiyo tumefocus kwenye kutengeneza wanachama. Tunaandaa hizi party zetu tunaziwekea namna ambayo mwanachama hai anapata ahueni, anapata afadhali. Kwa mfano, party unayoiona leo, mwanachama hai yeyote mwenye kadi ya Yanga, hata kama sio wa tawi letu, akija hapa anaruhusiwa kunywa na kula free. Kwa hiyo hii yote ni hamasa kuhamasisha watu wawe wanachama hai wa Yanga. Yes.
Tumeona leo tumetoka Yanga Day pale Benjamin Mkapa. Tuambie kiujumla umeonaje shughuli ya leo?
Unajua Yanga ni taasisi. Taasisi na mgawanyiko. Mgawanyiko kwa maana kwamba kila mtu ana nafasi yake. Mimi hapa ni shabiki na mimi nina nafasi yangu kwenye mchango kwa klabu. Lakini kuna uongozi, kuna timu, kuna nani, wote mgawanyiko ndio unaofanya vitu viwe vizuri. Umenielewa? Kwa hiyo nilichokiona leo ni kitu ambacho nilikitegemea kulingana na ubora wa hii taasisi ulivyokaa. Sikutegemea wafanye kitu ambacho kitanivunja moyo ama kitanikwaza. Kwa kilichofanyika ni kitu ambacho mimi nilipotoka nyumbani nikiwa naenda pale nilikuwa nakitarajia. Kwa hiyo wamefanya matarajio yangu.
Kwa jambo lilifana
Kifupi ni kwamba halielezewi sana kwa sababu linaonekana. Maandalizi, ratiba, kila kitu kilivyokaa kinashabihiana na ukubwa wa Yanga ilivyo.
timu yenyewe, maana baada ya mambo yote tumeshuhudia dakika 90 pale timu imebadilishwa kama mara tatu hivi, kikosi cha kwanza mara ya kwanza kubadilisha half time pale mara ya pili, afu akaja kile kikosi cha tatu kile. Kiujumla Young Africans ya 25 26 umeionaje?
Yanga always ni bora. Niliwahi kuhojiwa siku moja nikasema hata tungevuka na ile Yanga ambayo ilitoka kule kwenye msimu ule tukaenda nayo huku, bado ilikuwa ni Yanga bora kabisa ukilinganisha na washindani tulionao. Lakini kila kitu kina maboresho. Maboresho yaliyofanyika yanaendelea kuwa na tafsiri ya Yanga ambayo tunaitaka iendelee kuwa katika ubora ambao tuko nao. Nirudi kwenye swali lako. Kikosi ninachokiona. Mimi nimezoea kuiona Yanga hivi ninavyoiona. Nimezoea kuiona Yanga bora nyakati zote. Kwa kilichofanyika ni kile kile ambacho huwa nakiona misimu yote. Wengine watakuwa surprised wakihisi nguvu itakuwa kubwa. Mimi kwangu Yanga ni ile ile na ni bora vile vile kama ambavyo nimezoea kuiona.
Maoni yako kuelekea kwenye mchezo wa tarehe 16, kwa sababu baada ya kumaliza shughuli za leo macho yote ni kuelekea tarehe 16 dabi kwenye mchezo wa ngao ya jamii. Vipi hapo?
Unajua ingekuwa ni taifa au ingekuwa ni nchi, tungesema leo tumeonyesha silaha zetu za kivita. Maana yake jirani anatakiwa kujihami. Kwa mimi ninachoweza kushauri, kwa sababu wamezoea kukimbia, Vema tarehe 16 pia wakakimbia.
Wasije.
Wasije, hali ni mbaya zaidi. Kama walikimbia kule, hapa ni pabaya zaidi. Aliyewashauri kule na shauri tena arudie tena ule ushauri, wasije, hali ni mbaya.
Kwa kama kuna uwezekano.
Kama kuna uwezekano wa namna yote ambao wanaweza wakaleta janja janja ya kukimbia, nafikiri ni wakati sahihi.
Lakini wao wanaamini wanakuja kulipa kisasi.
Wapi wanapopenya? Yanga ile unayoiona wanapenya wapi? Walikimbia ile, wamekuja na Yanga leo umeona. Yaani inawezekana tukawa na timu tatu ndani ya timu moja.
Yeah?
Inawezekana tukawa na timu tatu ndani ya timu moja. Leo kuna watu hawajacheza kabisa. Hawana sehemu ya kupenya, ataingia wapi?
Kome kina
Hawezi. Kwa nini aingie atoe jasho? Anacheza wapi? Yanga ni timu ambayo sasa hivi watu wanagombea namba. Wanagombea kucheza. Nafasi ya kucheza tu ni nafasi ngumu kuliko kitu kingine yote ile. Sasa hawa wanakuja kufanya nini rafiki yangu? Tuwashauri kukimbia mpaka ambapo watakuwa bora kushindana.
Kwa Yanga imejipata.
Vibaya sana.
Kwa jina naitwa Faraja Haya Msangi au almaarufu Tembo. Mimi ni mwanachama wa Young Africans, pia ni msemaji wa tawi la Yanga Seven Lounge Supporters, ambapo sisi ilipo Yanga tupo. Na nipende tu kuambia kwamba wale wanachama au mashabiki wa Yanga ambao hawana tawi popote pale walipo wakaribie kujiunga na tawi letu. Nataka niwaambie kwamba katika msimu huu unaoanza, popote Yanga atakapoenda, iwe ndani ya nchi ama iwe nje ya nchi, Yanga tutafika. Sisi kama wanachama wa Seven Lounge Supporters tutafika kote kuisupport timu yetu ya Yanga.
Umeionaje timu yako leo?
Kwa kweli timu yangu nilivyoiona, timu yangu ni iko bomba sana. Yaani nikiangalia kile kikosi ambacho kimesheheni, sijui kocha atapangaje. Kwa sababu kinatoka chuma kinaingia chuma. Yaani ukiangalia kwenye benchi na ukiangalia wanaocheza unatamani tena walikuwa kwenye benchi waingie tena waanze upya. Kwa hiyo ni kwamba kinatoka chuma kinaingia chuma. Wale ndugu zetu ambao wamezoea kuahirisha na kukimbia mechi wajipange. Kwa kweli tarehe 16 wajipange.
Mara shukrani sana.
Asante sana.